Kwambia sikutaki. Hivi huna hata uso wa aibu wewe? Unakuja kabisa kwenye nyumba ya mwanamume mwenzio. Wewe una akili kweli timamu wewe?
Mage, mimi muelewa na nina akili timamu, sio chizi mpaka kufika hapa. Alafu nimeshazoea kukuona wewe.
Mau, nishakwambia sikupendi, sikupendi Mau, sikupendi. Mbona uelewi?
Mage, hebu niangalie. Niangalie basi afu ndo niambie unitaki.
Naomba utoke. Toka Mau, toka kwangu. Toka.
Mage, nitoke niende wapi?
Nenda kwako, kwani hapa kwako? Hapa ni kwako wewe?
Sawa, sio kwangu lakini nimekumisi Mage.
Umenimisi mimi tena? Mimi tena umenimisi? Mau, kuwa na akili timamu Mau. Kwa nifanyia hivi lakini kwa unataka kunivunjia ndoa yangu? Mimi sitaki uendelee kuja hapo, usije ukagombanisha na mume wangu. Yaani sitaki kabisa ukanigombanisha na mume wangu. Nakuomba. Yaani sitaki Mau, sitaki, sitaki. Nielewe maana ya sitaki.
Mage, hebu ungenielewa basi na mimi.
Nikuelewe nini? Unachotaka nini wewe? Mume wangu. Karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Habari.
Kwema.
Mume wangu, huyu ni rafiki yangu. Tumesoma darasa moja. Anaitwa Mau.
Ah, okay. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kukufahamu.
Hata mimi pia.
Karibu sana.
Asante.
Mau, huyu ndo mume wangu.
Nimefurahi sana kumuona.
Sasa mbona mgeni umemfikisha nje baada ya kumkaribisha ndani?
Pana panatosha tu. Hata hivyo nilikuwa napita tu njia.
Ah, okay. Karibuni ndani.
Hamna shida.
Karibu. Toka.
Mvua kimenyesha nyesha leo basi shida tu. Mage. Habari?
Poa.
Mage. Huyu anaitwa Sophie. Sophie, huyu anaitwa Mage. Yeye nilisoma naye.
Nashukuru kufahamu Sophie.
Nashukuru pia.
Bye. Mau, nakuomba mara moja. Mau, yule ni nani?
Mbona unaniuliza kiukali hivi?
Nijibu swali, yule ni nani?
Mage, kumbe una wivu eh? Mage, ni mara ngapi nilikuwa nikikufuata kukueleza juu ya hisia zangu, lakini hutaki kunielewa.
Hivi Mau, hujaacha tu tabia zako za umalaya? Utaacha lini wewe? Leo huyu, kesho yule. Yaani wewe kila siku kubadilisha tu sketi, si ndio? Si ndio? Bado unaendelea tu na umalaya wako.
Mage, kumbe bado unanipenda, si ndio? Yule ni shemeji yangu. Tulikuwa tu matembezi, nampeleka kwa blaza.
Unajua alikuwa ananikumbusha mambo ya shule.
Ah.
Si unajua tena kipindi hicho tulikuwa tunamtaniaga. Alafu hakuagi yuko vile vile.
Sawa.
Jambo kitoto hiki.
Mambo.
Safi za saizi.
Safi.
Oh. Vipi?
Si imetoka huko ndani kwa mke wako?
Ah, kuna nini?
Shemeji bwana. Yaani mimi mke wako, mimi rafiki yake wa muda mrefu. Yaani mimi ndio shoga yake mkubwa. Yaani hakuna shoga yake hapa. Yaani hapa kote hapa mimi ndio shoga yake. Mimi ndio shoga yake pambe. Yaani yule mimi ndio BFF wangu. Kama hajakwambia mimi sasa ndio sana nakwambia. Yaani mimi na mke wako tupo hivi. Yaani tumesoma wote kwanza. Alafu cha pili, yani mke wako anasikiliza hatari. Kila tunachomwambia yeye anasikiliza mimi tu. Alafu hakuna shoga yake kama mimi, yani anayenipenda. Alafu pia shemeji. Ila ngoja tu nikwambie, yani mimi nimechoka kuchoka kuja hapa kila siku. Yaani kila siku nakuja mimi tu. We mkeo umemfungia humo ndani kutoka atoki. Yaani kila siku mie, kila siku mie tu. Ah, mimi nimechoka. Kwa nini naye mbona mfungulie fungulie hata siku moja? Au sija anakuogopa yeye mume wake. Lakini shemeji usijali. Wewe siku moja moja unakuwa tu unamruhusu anakuja kwangu.
Ah, okay, sawa shemeji.
Oh. Ah, basi shemeji fanya kama hivyo nilivyokuambia shemeji yangu, sawa eh? Atakwambia tu mimi ndio shoga yake. Yaani mimi ndio shoga yake. Yaani mimi ndio shoga yake. Ah, shemeji bye.
Haya bwana.
Wewe tena.
Mambo Mage.
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Nakuona. Mbona umeshtuka hivyo? Hujapenda ujio wangu?
Sio kwamba sijapenda, nashtuka tu. Umekuja kufanya nini? Wakati hatukaidiana uje kwangu.
Unajua Mage, tatizo kinachonitesa ni mazoea. Nimekuzoea sana. Na ndio maana huwa nakuja hapa mara kwa mara. Kwa hiyo kama nitakuwa nakuuzi utanisamehe tu bure.
Ila wewe Mau wewe. Hivi yule mwanamke hukunidanganya kweli?
Unajua Mage, unanifurahisha sana. Yule kama nilivyokuelezea ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo kumbe siku zote tangu siku ile bado nalifikiria tu hilo.
Nakujua vizuri Mau. Nakujua vizuri sana, nakujua kuanzia ukucha mpaka kichwani. Yaani mimi kabisa akili yangu na mawazo yangu yanajua, yanasema kabisa ulinidanganya. Yule mwanamke sio sijui nani, ni mwanamke wako yule anaonekana.
Wala usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kabisa. Mage, unajua nikifika hapa huwa naishia getini tu. Hujawahi kunikaribisha hata ndani.
Sasa Mau, ndani kwangu kufanya nini labda?
Nipaone tu kwa sababu naona una nyumba nzuri, nyumba kubwa, mazingira mazuri.
Tena mume wangu kanunua sofa kali. Yaani imeenda shule, yaani I say, sijui nikwambie nini.
Wow, vizuri. Ndio maana na wewe unazidi kunenepa.
Kawaida.
Karibishe basi ndani Mage.
Au yani nitakufungulia mlango utaona uingie ndani kwangu. Yaani nafungua mlango unaona afu naondoka zako.
Sawa, hamna shida.
Kweli?
Kabisa.
Wala wako nizingue. Karibu.
Asante.
Unataka nini Mau bwana?
Ah, sasa nitaishia vipi nje? Mmenitoa kule mpaka hapa kweli?
Sasa ushaona.
Ah, twende bana ndani Mage.
Sasa wewe ndani kufanya nini ndugu yangu? Sebeni hapa ushapaona, umesema unataka upaone ndani.
Ah, tuingie please Mage.
Mau, mume wangu anaweza karudi. Yaani mida si mirefu anaingia hapa.
Ah, tuone tu mama. Tunatoka sasa hivi.
Lakini si ushaona. Si ushaona sebeni ni hapa.
Pazuri sana kwako. Kaa basi Mage.
Mau, niache bwana. Mau, usingize kidogo niache. Nitakuja kwako Mau, subiri tuongee. Nitakuja kwako. Nitakuja kwako.
Kwani mumeo anarudi saa ngapi?
Anarudi sasa hivi tu.
Mage, utakuja kweli?
Nitakuja. Niache basi, nitakuja. Nitakuja kweli, nitakuja. Nitakuja, haki ya Mungu nitakuja.
Unaniahidi kweli?
Nitakuja.
Mage, fanya hivyo.
Nitakuja. Mau, nenda kwako. Mungu sasa hivi anakuja. Nitakuja. Mau, hebu nielewe, nitakuja. Tutafumwa hapa, mume wangu anarudi. Tutafumwa Mau.
Basi sawa.
Nenda basi. Nenda basi.
Fanya uje basi.
Nitakuja. Kwani uniamini?
Unaniahidi kweli?
Nitakuja.
Basi sawa, acha mimi niende.
Nenda. Nenda bwana, toka haraka haraka, mume wangu yuko njiani.
Bye.
Mume wangu. Nimekumisi leo. Nimekumisi.
Leo vipi jamani?
Nimekumisi tu. Kwani kuna tatizo? Mkeo akikwambia amekumisi?
Hamna tatizo, lakini ni surprise, ulikuwa huko sawa siku nyingi sasa. Nashangaa leo imekuwaje?
Nimekumisi mume wangu. Twende zetu chumbani.
Hizi hisia zimetoka wapi mke wangu? Umekula nini leo?
Twende basi. Twende.
Sawa, hamna shida. Ila ngoja nikaoge basi. Nimetoka kazini.
Koga kitu gani? Twende kwanza chumbani.
Oh. Sasa hii ndio ndoa wife. Hakika hii ndio ndoa. Ndoa bila ikitwa hakuna ndoa. Ulikuwa unanipa wakati mgumu sana sana. Ah, safi sana leo. Imekuwa siku ya furaha sana kwangu. Wife, nini kimekufanya leo umekuwa na hisia hiyo?
Hapana.
Zimeamka tu zenyewe.
Mume Tu nikufurahishe mume wangu.
Pole, nilikuumiza kidogo kwenye purukushani na eleni zako. Kuna wazo nilikuwa nalo kichwani, naona leo ni siku maalum kukwambia. Waifu, inabidi nikufungulie biashara. Yes. Upate biashara, uache kukaa nyumbani. Si umeona mambo kukaa kaa nyumbani, mwisho wa siku hisia zinapotea.
Mungu uko serious.
Yeah, niko serious.
Mungu, cha kwanza nashukuru. Mungu, mimi kwenye biashara sio mzoefu mzuri sana. Labda dada yangu tushirikiane, tufanye biashara wote kwa sababu yeye ni mzoefu sana.
Okay, ni wazo zuri kwa sababu mnapendana sana na dada yako. Sidhani kama mtagombana kuhusu pesa.
Hatuwezi gombana.
Okay. Basi mimi silembi, kesho nitamuita niongee naye.
Asante Mungu. Asante kwa kunijali mimi pamoja na familia yangu. Ni mwanaume wa pekee sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Kweli. Wow. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa sawa.
Mungu, nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Kitu gani?
Kesho kutwa nilikuwa nahitaji nitoke.
Aha. Uende wapi tena?
Nataka niende zangu mjini nikanunue tangu nguo na vitu vingine baadhi vya ndani.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Nashukuru kwa kuniruhusu.
Haya poa, ngoja basi nikaoge. Ni gain energy, tunaweza tukaendelea tu leo, maana leo shosho.